Host hapa ambaye atapata nafasi pia kutuelezea in and out kuhusu yeye. Kikubwa endelea kustick around. Mimi ni Matwizi. Okay, ni nafasi ya kuweza kumfahamu kiundani binti ambaye sisi tuko naye hapa. Kwa hiyo okay, let's go. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari. Penda tukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani na vitu vingine kama hivyo.
Naitwa Sarah Emmanuel David, ila nickname yangu Cute Fina.
Okay, Cute Fina. Ilitokana na nini Cute alafu Fina? Mara nyingi haya majina na maana yake. Hebu tupe maana hiyo Cute Fina.
Cute Fina, cute ni ile unajua kwenye hizi social media mtu umeposti picha cute, cute, cute. Cute, lakini Fina imetoka na Sarafina. Mamangu huwa anapenda kuniita Sarafina. Kwa Cute Fina. Yeah.
Okay, sawa, haina noma. Sasa tukibaki katika point ambayo tuko nayo, nimejaribu kupita pita kwenye akaunti yako ya Instagram na ambao unatumia jina la cute_fina. Kuna bendera za nchi mbili pale, Mozambiki pamoja na Tanzania. Hii inamaanisha nini?
Mozambiki mama ni Makonde wa Mozambiki na Tanzania baba Makua wa Tanzania. Yeah.
Tukibaki hapo hapo kwenye akaunti yako ya Instagram, umejielezea fashion lover. Kwa nini wewe unapenda fashion?
Napenda fashion kwa sababu fashion ni maisha kila siku. Watu tunashindwa kuelewa. Yaani mtu anajua fashion ni picha tu, fashion ni hivi tu, hapana. Fashion ni vitu vingi. Tena usikute ni maisha ambayo tunaishi. Yeah. Kwa hiyo napenda fashion, napenda kile ambacho nafanya. Yeah.
Okay, sawa. Na tukibaki kwenye pointi, mara nyingi kuna watu wanakopo wamekufanya ukapenda zile, au ni washikaji tu walikuwa wanakuona the way unavyo dress, ikafikia hatua kusema Cute Fina bwana, wewe unaua yani. Unajua unaweza kuwa fashion mtu wa mamodo manini, yani ile fashion killer na vitu vingine kama watu wengine wanajiita hivyo. Hiyo ni Mike tu, lakini kwenye issue ya fashion watu walikupendekeza au kuna mtu ulikuwa unamtazama sana mpaka kesho kuna mtu unamwangalia akakufanya nawe pia ukaingia kwenye issue za fashion?
Kwanza kabla ya yote sijakuwa nimedeal kabisa kwenye fashion kiasi hicho, nilikuwa napenda picha. Napenda picha mpaka leo. Kwa hiyo unaweza ukakuta unapiga picha, unaposti. Upande mwingine unakutana na watu ambao ni mamodo, ma fashion model, ama ni ma commercial model, ama ni runway models, wanapiga picha mzuri zaidi. Kwa hiyo unakuta wanakuinspire. Unapiga picha aina hii, unakuta kesho tena unahitaji kufanya hivi, kwa moja kwa moja mtu unakuwa unamshawishi. Kwa watu wangu wengi wa karibu, bwana unafanya hivi, kwa nini usijaribu kufanya hivi zaidi? Kwa hiyo unakuta unajikita huko.
Kuingia rasmi kabisa ukaanza kuzifanya hizo mishe ni lini, mwaka gani ambao uliona kwamba sasa hivi naingia rasmi na watu wakaanza kukufahamu, na inawezekana kwamba ulipiga labda picha moja hivi afu kila mtu akasaluti yani, au ilikuwaje kwaje mpaka mwisho wa siku watu yani wanakuaminia na hata wewe mwenyewe pia unafanyaga sometimes?
Mwanzo nilikuwa napiga picha tu, mtu anakuta ana appreciate, anaelewa, bwana picha mzuri, picha kali. Kwa hiyo nikakuta kila ambacho unafanya mtu anashawishika. Kwa hiyo mwaka jana nakumbuka mwezi wa 12 kuna picha nilipiga, nilipenda. Nilikuta mtu ameposti kwa IG yake, nimeshawishika. Nikasema ngoja nijaribu nifanye hivi. Kwa hiyo baada ya kufanya vile unakuta followers wanaongezeka, comments zinakuwa nyingi, kwa hivyo mpaka leo hii.
Ni picha aina gani? Tuelezee ambayo sasa tukupata nafasi ya kuiona. Ilikuwaje hiyo picha mpaka kuona ngoja nami nitishe nayo?
Kawaida, ilikuwa picha ya kawaida lakini kodi. Kawaida.
Kodi za kwenda au sio?
Kawaida.
Okay, sawa. Na kwenye fashion bana kuna mambo mengi. Kuna watu wanakuwa na mambo yao ambao wanapitishia kupitia hizo fashion na kuna watu wanavyochukulia. Ukutana na mtu anasema kwamba fashion ni uhuni. Wewe moja kwa moja wewe kinakuja nini kwenye akili yako na nini cha kumwambia mtu kama wewe ambaye mpaka kesho anaamini kwamba fashion ni uhuni tu yani, alafu wewe ndo upo huko?
Comments za hivyo zinakuwa nyingi kwa maisha ya kawaida ya kila siku, yani ya watu ambao unakuwa nao. Na wengi nakuwa ni watu hasa wanaumiza ni wa karibu, sio watu ambao kwa mtu mwingine akiona vile anakuona huyu inakuwaje, huyu kwa nini anafanya hivi, huyu ni, lakini kwa sababu unapenda, unaangalia wewe kwanza, unaamini kupitia kile ambacho unafanya, unafanya.
Kuna watu ambao wamekutafuta ili kuweza kufanya nao kazi baada ya kuziona hizo picha ambazo unaziweka pale na vitu vingine kama hivyo?
Watu wapo, lakini wengi ambao wanakuwa na DM wanakuwa wanahitaji kazi za video vixen na nini, lakini mimi sijabase sana huko, kwa unakuta mambo yanaingiliana.
Kwa nini hujabase sana kwenye video vixen wakati watu wanaona ile ni platform nyingine ya kuendelea kujitangaza na wasanii wengine pia?
Changamoto ni nyingi sana kuliko hata nilikokuwa.
Ila nikisema nathubutu naweza, lakini nakuta kuna changamoto nyingi. Yaani kabla hujaingia mwanzoni tu mambo ni mengi.
Vipi wasanii kwamba hawalipi vizuri kwenye budget, wanasumbua sumbua, mnahangaishana, au ni ushikaji sana mtelezo, au imekuwaje yani mpaka inafikia hatua kwamba haujabase sana au kwa nini? Kwa nini nataka nifahamu hiyo.
Changamoto ni nyingi. Ukiachana na ulipaji, hiyo inakuja ni mazoea, mtu amekuzoea bwana na video yangu tunafanyaje? Au mwingine ni labda anakufahamu, ana mtu wake, ana msanii labda, bwana mimi unamweza zile kwamba hivi na hivi. Kingine kutongozana. Hii changamoto nyingi. Yeah.
Hiyo ni kwa wasanii wa wapi ambao wamekutafuta wa Mtwara, kwa sababu ndo basement kwa hapa sasa hivi tunapozungumza, au ni wasanii ambao Dar es Salaam, Kenya, wapi wherever, dunia nzima wanaishia kwenye kutongoza sana, si ndio? Hiyo changamoto unakutana nayo wapi yani sana sana ni wasanii wa wapi? Unaweza kutuelezea, kutubia siri kidogo, na kama yupo unaweza kutuambia pia, bwana fulani mimi alifanya hii jambo.
Kujuana sana, kujuana kwingi, wengi ni Mtwara. Mtu na mwanangu ile underground na anataka kuanza kazi na nini unambeba hivyo. Lakini kutongozana kwingi da bwana. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa Mtwara wako fresh, wako clean kabisa yani. Hawaja slide side na nini akamaliza mchongo.
Mtwara kujuana kwingi hela hamna.
Na ndio maana hujafanya nao kazi au inakuwaje? Tuelezee hapo.
Yaani hiyo yenyewe mtu inakuvunja moyo kwamba usiendelee ama usitamani kufanya kazi nyingine zaidi hivyo.
Sasa tunapozungumzia Dar es Salaam, ni msanii gani ambaye alishamaliza mchongo? Unaweza kutuambia?
Kumaliza mchongo wa
Ina maana kwamba alikutongoza ikafikia hatua sasa ukaona ehe, haya bwana, jamaa amefikia hatua hii. Kama ulikubali ulikataa, hiyo ni juu yako wewe mwenyewe. Lakini ni nani ambaye alishafikia hiyo point yani?
Siwezi kumtaja mmoja, ni wengi. Mwingine mnapanga kabisa bajeti, kila kitu mnakutana, mseme mwanze kazi, unakuta mambo ni mengi.
Nini cha kujifunza? Umejifunza nini kwamba userious yupo au kuna tamaa zinaingilia katikati au ni nini yani? Na ndio unanipa picha kwamba video vixen wote na wana face hiyo kitu au iko imekaa vipi yani? Tuelezee. Inawezekana kuna mdada mwingine pia anatamani kutokea kwenye chupa la star mkubwa na nini, alafu wewe umeface hizo changamoto na vitu kama hivyo. Kwanza umejifunza nini kwenye design ya hiyo issue?
Cha kwanza ambacho nimejifunza kujiheshimu. Yeah. Ukisema wote wafanye vile ambavyo wao wanataka, hutaweza kufanya kazi wala kuendelea. Utakuta uko na huyu nani, baadaye mapenzi hamna kazi tena. Kingine kujiamini. Ukishajiamini mtu anajua kabisa kwamba huyu sio hivi. Kwa hiyo yupo mwingine ambaye anaweza kukutafuta kupitia yeye na mkafanya kazi. Hivyo.
Kuna mtu amekuja na ana vigezo vyote ambavyo wewe mwenyewe unavihitaji, uko tayari kufanya naye kazi? Yani vitu gani ambavyo unaweza kutuorodheshea hivyo ambavyo vigezo ambavyo umetuambia, yani amemaliza kabisa, yani kwamba kufanya kazi na Cute Phina kwenye swala zima la video ni hivi na hivi na hivi, alafu tumalize na utatokea kwenye chupa yake. Una vigezo na masharti ambayo unavizingatia au ni aje ni aje hapo?
Vigezo vipo. Heshima mbele, pesa itafata, muda natenga muda, naacha shughuli zangu, naacha shughuli zake, basi tufanye kazi tutengeneze pesa. Hivyo.
Kwenye pesa hapo kiasi gani ambacho mimi naweza nikajichanga alafu nikakusogezea pale mezani alafu tukapiga chupa moja kali?
Siwezi kutaja, hiyo ni makubaliano yangu mimi na yeye.
Unafanya kazi mwenyewe au kuna mtu anakusimamia au labda kuna mtu ambaye anakushauri pia kwamba sasa hivi hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi? Imekaaje hiyo yani?
Nafanya kazi mwenyewe, lakini nilishampata mtu alikuwa anataka nifanye kazi under, lakini ukiangalia unakuta niko na bora nisimame mwenyewe. Ikishafikia hatua hiyo nitakuwa, lakini nasimama mwenyewe. Yeah.
Okay. Changamoto ya kufanya kazi mwenyewe kama mwenyewe ni ipi?
Pesa, muda, hivyo. Pesa inakuja kwamba unaweza kukuta idea, mtu labda akapiga picha ya aina fulani au mtu akafanya kitu fulani, unatamani ufanye. Unajua siri ya kutoboa au kuwa fashion model, mtu wa kuangalia mara kwa mara, lazima uwe na kitu cha kumshangaza, kutafuta au kufuatilia. Kwa unaweza kukuta una idea lakini iko chini ya uwezo wako. Unaweza kukuta una idea lakini iko nje ya mazingira ambayo uliopo. Kwa hivyo.
Okay. Sawa, kuna mdada hapa anatucheki alafu pia anatamani kufanya hizo issue za kutokea labda kwenye video vixen, lakini pia anatamani kuwa fashion model, commercial model na vitu vingine kama hivyo.
Neno lako moja tu ambalo ungemwambia huyu hapa anatamani vitu kama hivyo, tayari upo kwenye huo ulimwengu. Kuna mwingine anataka aanze kabisa na anaambiwa na washikaji zake kwamba kodi zinakaa, unajua. Yeah, unamwambia nini yani kwa mfano?
Ajikubali kwamba anaweza. Kwa sababu wengi huwa tunashindwa kufanya vitu vingi kutokana na sababu zetu, mwingine muonekano. Lakini ukija kwenye muonekano kuna aina nyingi ya modo ambao mtu unaweza ukafanya na ukafiti, sio umenielewa? Kuna mwingine anasema mimi ni mnene sana siwezi kufanya hivyo. Hapana, modo sio lazima uwe mnene. Unaweza ukawa mwembamba, unaweza ukawa mnene zaidi, unaweza ukawa kibonge. Mimi sio mnene na sio mwembamba, lakini nafanya kazi na nikikaa mbele ya kamera napiga picha na nini, bado maisha kaendelea. Kwa hiyo ajikubali, kingine ajielewe, usiweke tamaa mbele. Ukiwa hivyo, kwa sababu unaweza ukakuta unaanza hivyo DM nyingi, watu wanakucheki ni wengi, lakini una msimamo gani? Hakuna. Kwa hivyo
Okay. Sawa, na umesema kuna design nyingi hapo. Ukiachana hizo za kupiga picha ambayo tunaona tu watu wengi wanapiga picha ambazo ni za kawaida sana, kwamba pose nini ndio atajimwaga hivi, sifanye hivi. Kuna design tofauti tofauti hapo kwenye mapicha picha. Hebu tupitishe kwenye hiyo elimu, wana wengine tuko tofauti, tuelezee hapo.
Fashion model. Fashion model ni wale ambao wamebezi sana kwenye kuvaa nguo, mapicha picha, pozi, viatu na nini. Alafu kuna conceptual model. Hiyo conceptual artist model ni picha ambazo zinaelezea maisha ya kila siku. Mfano utakuta mtu amepiga picha anamenya viazi labda, anapiga picha yuko jikoni, anawasha moto, anapiga picha ana hivyo. Ni picha ambazo ni story, zinaelezea story ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo unaangalia tu na namna gani ambayo unaweza ukafiti, unafanya.
Kwa hizo zote hizo ni price tofauti au inakuwaje? Au zinafanana kwamba the way ambavyo utavyotengeneza hiyo kitu?
Ni tofauti. Yeah.
Okay. Sawa, na tukiachana na issue za umodo ambazo unazifanya sana, issue gani nyingine ambayo unadili nayo?
Mbali na modo pia ni mfanya biashara, jasiriamali. Yeah.
Biashara zipo nyingi hapo. Hebu ziweke kwanza kwenye category, biashara aina gani ambayo unadili nayo?
Urembo, nafanya biashara ya nywele. Nauza nywele, pia unapata huduma ya kusuka nywele za aina zote hivyo.
Ni mwenyewe unasuka au inakuwaje? Kuna mtu ambaye uko naye?
Mwenyewe nasuka pia na watu wanaosuka.
Kwa mfano hizo huduma zako zinapatikana hapo kwako, si ndio?
Yeah, unapata.
Okay, sawa vizuri. Ni idea ambayo ulikuwa nayo mwenyewe kwamba unatamani siku moja uweze kuwa na biashara zako wewe mwenyewe au imekuja kwaje? Kwa sababu sio rahisi kwa wadada kuweza kufanya issue ambayo unafanya wewe sasa hivi.
Napenda vitu vizuri, napenda hela, napenda nisimame, napenda niendelee, napenda mambo yangu yaende. Kwa hiyo ili hayo yote yaende lazima upambane. Unafanyaje ni wewe mwenyewe kichwani mwako. Kwa hiyo nilijikuta tu hivyo, natamani vitu vingi sana vizuri, vitu vingi viende, nafanyaje? Kwa hiyo nikakuta napambana na save hela, nikaangalia nini cha kufanya, nikakuta napenda urembo, napenda. Kwa hivyo nikajikuta naingia kwenye biashara ya nywele kwa sababu ni unaweza kukuta mdada yuko rafu lakini kichwani amesuka.
Okay.
Unaweza kukuta mdada yuko vipi lakini amependeza. Kwa hiyo nikakuta niingie tu kwenye upande wa nywele hivyo.
Okay.